Lengo letu sisi wazee wa mila tumekaa hapa kwa ajili ya kuhitaji hasa mamlaka ya mji mdogo wa Sirari. Imekuwa ni kero. Tunahitaji majibu baada ya tarehe 28 mwezi wa pili Waziri Majaliwa walivyokuja huku. Tumesubiri tangu mwezi wa pili na huu ni mwezi wa saba, hatujapata majibu yoyote. Tunahitaji majibu ya mamlaka ya mji mdogo. Jambo la pili, tunahitaji kamata kamata ya vijana, vijana wanaokamatwa kwa ajili ya mtu mmoja ifike mwisho sasa. Wazee tumetamka, kiongozi mzuri ni kiongozi anayekosolewa. Kiongozi ambaye hataki kukosolewa, huyo sio kiongozi. Kiongozi tumemchagua sisi, tunahitaji tumkosoe sisi, tumweleze mapungufu yake. Tunaangalia hata nchi jirani Kenya huko, rais alikuwa anatukanwa wazi wazi, lakini pia anakosolewa na anasikiliza kwamba anachokosolewa ni kitu gani. Sembuse mbunge wa jimbo, yeye ni nani asikosolewe? Akikosolewa tu anakaa kukamata kamata vijana. Mpaka sasa hivi vijana hawalali ndani, vijana wanakimbia kimbia eti kisa mbunge ambaye sisi tumemchagua, tumempeleka kule kwa ridhaa yetu sisi. Nafikiri asitumie nafasi hiyo kwa ajili ya kunyanyasa vijana, anatenga koo. Jambo la pili, anasababisha tunashindwa kuiamini serikali, tunashindwa kukiamini na chama kwa ajili ya mtu mmoja. Lakini vile vile nyinyi waandishi wa habari, mnapokuwa mmefika kwetu sisi tunakuwa na faraja kubwa sana, kwa sababu sauti yetu inapazwa, inafika mbali. Migogoro, wazee tumekaa tumesema migogoro hii inasababishwa na viongozi ambao tayari sisi tumeshawatuma. Naamini kabisa kwamba kuna migogoro imefanyika, akaja ofisi ya mkuu wa wilaya, akaja na mbunge, wakasimamisha zile famu 17 ikasimamishwa tangu 2022, mazao yakiwemo. Mpaka sasa hivi hatujapata litani yoyote, hatujapata kwamba nini kinachoendelea mpaka leo hii. Lakini tukiendelea kusubiri hivyo, ile ni migogoro ambayo inachochewa pia na viongozi, hasa kiongozi mkubwa wa jimbo. Sisi hatujamtuma kwenda bungeni kwa ajili ya kwenda kutuzulia migogoro. Tumemtuma ili sawazishe migogoro, tumemtuma ili afanye maendeleo, tumemtuma ili asimamie haki kwa wanani wake wote, kwa jimbo lake zima. Hali ya kisiasa kulingana na kiongozi wetu anavyozidi kutenda maovu haya, ina maana wananchi hawezi wakamwamini. Ina maana anaivunja CCM nguvu, anamvunja Mama Samia kule nguvu, anavunja, yani CCM anaivunja nguvu kwenye maeneo haya anayoyatawala. Lakini vile vile mtu yoyote anapokuwa amekwisha kupigiwa yowe, alikuwa anakataliwa, maana huyu amepigiwa yowe, amelaniwa na jamii, hana sababu yoyote kuiongoza. Ushauri wetu kuelekea uchaguzi mkuu, ili mpaka Mheshimiwa Rais alione kwa jicho la pili, huyo mtu anayechochea migogoro, huyo mtu anayetenga makundi, jamii anayoiongoza, hana sifa ya kuwa kiongozi.
Kwa majina naitwa Simeon Mwita Chacha, ni mzee kutoka kata ya Mbugi. Hao wazee tuko hapa kwa ajili ya kutafuta maendeleo ya tarafa yetu, kwa sababu sasa hivi tumeelekea, sisi hao wazee tumeelekea saa 10. Kuna vijana wetu nyuma ambao tunatafutia maendeleo ili tukitoka na wao warithi maendeleo hayo tutakayokuwa nayo. Sasa hapa kuna moja Ahadi ya Waziri Mkuu Mizengo Pinda alikuja hapa Sirari akazungumza na sisi akasema kwamba Sirari ni wape nini? Tukawa kimya, hatujui atakachotupa. Mwenyewe akatamka akasema kwamba Sirari nimewapa mji mdogo. Huo mji mdogo aliyetamka wakati huo ukawa kimya mpaka sasa, hatujaona matokeo yake wala mafanikio yake. Halafu ahadi hakuna tena. Tarehe 28 mwezi wa pili 2024 Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa ameahidi tena tupate mji mdogo. Tena imekuwa kimya. Sasa kilio chetu kimekuwa kama kilio cha samaki. Kilio cha samaki kinaishia majini, na sisi kilio chetu kinaishia humu humu, hakiendi popote. Na anayetaka kukipeleka sehemu ni yule tuliyemchagua mbunge wetu, ndiye anatakiwa apeleke kilio chetu cha wazee mahala panapohusika, lakini yeye hataki kupeleka. Tunakuwa tunakaa kimya bila kupata matokeo yeyote. Sasa wazee hao tumekaa, tunaomba kwamba haya mambo tuliyokalia hapa yamfikia rais wetu, kwamba sisi tunachotaka katika tarafa hii ya Inchugu ni mji mdogo wa Sirari. Tunaahidiwa kupewa mji mdogo wa Sirari. Wanatuambia kwamba mkifanya vizuri, mkichagua CCM tunawapa mji mdogo. Tunafanya vizuri, tunachagua CCM, lakini matokeo yake hakuna. Tunaomba kilio chetu hiki kisiishie hapa, kimfikia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili Sirari tupate mji mdogo. Asanteni.
Kwa majina ni Julius Mwita Nyebero, ni mzee kutoka kata ya Pemba, kijiji cha Pemba. Hapa nilipo naomba nizungumzie hapa, nazungumzia kero nilionayo au tulionayo ndani ya kata yetu na wilaya kwa ujumla. Migogoro tulionayo ni kama migogoro ya ardhi pamoja na mipaka, vijiji na vijiji. Migogoro hiyo imekuwa ni ya muda mrefu ambayo inatakiwa kutatuliwa na viongozi. Tumeililia, lakini majibu yake hayapatikani. Kiongozi wanapokuja wanatembelea maeneo ya migogoro, wanaenda jumla, akiwemo mbunge ametembelea migogoro hiyo na viongozi wengine wanafika wanatembelea migogoro, lakini utatuzi wake haupo. Ni wanapokwenda wanaenda kimya. Migogoro mingine ni kwamba viongozi wa serikali wakiona yule mwananchi yeyote yule anayehoji ukweli, akihoji viongozi ukweli kuhusu utendaji wao mbovu wa kazi, wanamkuwa na chuki naye na kumfungulia angalau kesi au kuwa na chuki naye binafsi, kumuumbia mambo ambayo si sahihi. Anaweza akapambana na kesi ambayo hakutegemea kwa sababu ya chuki, kwa sababu amemwambia kiongozi ukweli wake anaotenda ndani ya kata au kijiji. Tumekuwa na viongozi wabovu ambao wamesababisha wilaya yetu kuyumba, hasa watendaji wa vijiji pamoja na kata. Hili swala limekuwa ni la migogoro ya muda mrefu ambayo ni wahujumu wa vijiji na ndani ya kata ambao wanasababisha hata maendeleo yamekwama. Tumebakia kuwa watu duni sana ambao hatuna akili kiasi ambacho tulikuwa hatutegemei, na sisi tunao vijana wenye nguvu kazi wa kuweza kutufanyia kazi. Tumelia sana kwa viongozi mbalimbali, hata wakuu wa wilaya ambao wanakuja wanaondoka, ahadi zao si sahihi. Lakini tunashukuru kwa sababu labda mkuu wa wilaya mpya amekuja, anaweza akalisikia hii sasa. Kwa kero hii ya mipaka kijiji na kijiji mpaka inafikia tarafa na tarafa, viongozi hawashughulikii, wanakuwa na usumbufu wa hali ya juu na viongozi kuonea wananchi na ni hii hali ya kuwafungulia kesi viongozi yani wananchi tunakuwa na hofu ya kutokusema hili, kutokusema haya mambo, kuambia waziwazi, kwa sababu tunapowaambia tunapambana na kesi. Ndio maana tumeamua kutafuta angalau vyombo vya habari virushe hizi habari ili serikali yetu iweze kusikia, hasa hususan rais wetu, mama ambaye ni mama wetu mwenye uchungu na sisi ambaye ni mzazi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu alisikie, ili aanze kuagiza timu yake kuanzia mawaziri mpaka ngazi ya chini waweze kutufikia sisi kusikia kilio chetu cha migogoro. Hawa viongozi wa vijiji na kata wamekuwa miungu watu, wao wanakuwa wanajichukulia kile wanachokifanya. Mwenyekiti wa kijiji anapojaribu kuhoji hata mapato na matumizi wanampiga.
Tuna ushahidi na ushuhuda kwamba viongozi wa kata wanapiga hata wenye viti wetu kwenye mikutano ya hadhara kwa sababu wanahoji. Kwa hiyo kero tulionayo tunaomba imfikie. Ushauri tulionao wazee ambao tu kwa wilaya ya Tarime kwenye kata hizo ambazo tumezitaja na wengine wataendelea kujitambulisha. Tunaomba timu, rais aunde timu itakayotufikia kwa ajili ya kutatua migogoro hii, hususan tunapokwenda kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Hawa viongozi wa serikali za vijiji na kata wakishirikiana na mkurugenzi wa mtendaji wa wilaya ambaye hatoi majibu, ambaye anatakiwa kuletwa kwenye vijiji kutusikiliza, basi angalau hawa watu wameapa kabisa kwamba kiongozi yeyote atakayesimama kutoa ukweli kero yake au kusema au kugombea nafasi ya uongozi hawezi akashinda na hawezi akatangazwa kwa sababu anakuwa kinyume na wao. Tunaomba sasa uchaguzi ukifanyika kwa njia hii, watu wanaweza amani inaweza kukosekana, watu wanaweza wakaumizana. Kwa hiyo tunaomba tupate haki, rais aangalie kata yetu ya Pemba, kata ya Mbogi na kata zingine zinazozunguka wilaya ya Tarime ili kunusuru uchaguzi mkuu ambao unaweza ukahatarisha amani kwa ajili ya viongozi wabovu wanaojitakia mali za watu wao binafsi.
Sisi Wakurya au jimbo la Tarime vijijini, kwa kawaida makabila tunayoishi hapo ni Wakurya. Mtu ukishapigiwa yowe, ukapigiwa yowe, huyo hutakiwi tena, huwa umekataliwa. Huyo tena huwezi kuletwa kwamba uje kuongoza watu, maana umepigiwa yowe, ui, ui, haitakiwi tena. Yaani wamekupigia yowe ni kama wamekulaani, umelaaniwa na maeneo hayo. Sasa hutakiwi tena, hushiriki tena nao. Sasa mimi nafikiri Chama cha Mapinduzi bado kina ushindi kutokana na Mama Samia. Heshima alionayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anakusanya Watanzania, hagawi Watanzania, anawakusanya. Hata akitokea mtu anayetaka kugawa Watanzania, anakataa, anakemea. Sasa sisi tutajitahidi sana kwenye serikali za mitaa, lakini hii kamata kamata waikatae itoke. Na hii kusimamisha viongozi wa chama kwamba eti kwa kuwa wamemsema mbunge kwamba mbunge hafanyi vizuri, mtu anaenda kukaliwa vikao na kamati ya siasa ya wilaya. Hili likataliwe na katibu mkuu, ndiye mtendaji mkuu wa chama, alikatae na amulike Tarime kwamba Tarime haina sura nzuri, Tarime vijijini, alikemee. Maana watu wameshasimamishwa, wengine wenye viti wamesimamishwa na makatibu wa jumuiya wamesimamishwa. Kwa hiyo mimi nimuombe Mama Samia aliangalia ile mwaka kesho, mwaka kesho wasiturudishie mtu ambaye tena amelaaniwa. Hiyo itatumika kwenye kampeni, itatuumiza. Aje kuleta mtu mwingine ambaye tutaangalia. Na vile vile najua watatumia makundi makubwa sana ya rushwa hizi. Kwa hiyo lazima ziangaliwe sana, ndizo wanatumia, si kwamba huwa wanashinda ushindi wa ukweli. Watu wananunuliwa wajumbe, na ikiwezekana Mama Samia abadilishe mfumo wa kura za maoni hizi, aangalie yeye na kamati kuu ni mfumo gani. Na kero kubwa sana kuhusiana na mji wa Sirari. Mji wa Sirari ni mji ambao 2011 tulipewa ahadi na Mheshimiwa Pinda kwamba tutakapofanya vizuri, CCM ikafanya vizuri, ikachagua vizuri, tutapata huo mji. Lakini huo mji tumeenda, tumejaribu kuombaomba sana, lakini ikafikia hatua waziri mkuu amekuja mwezi wa pili Majaliwa, tukazungumza, akatoa utaratibu kwamba mambo fulani yazingatiwe. Tumejaribu kuzingatia yale maneno kwa kukaa vikao, lakini hakuna hatua yoyote ile inayostahiki. Mambo hayo yanaishia hapa wilayani. Lakini shida iliyopo, tuseme ule ukweli, shida iliyopo ni mbunge wetu. Mbunge ni tatizo sana, ni shida sana. Anapokuwa kwetu au mtu wa ngazi ya juu amekuja kwenye mkutano, analizungumza pale kwamba anahitaji Sirari iwe mji mdogo, lakini akishatoka pale kuingia kwenye vikao ni mpingaji mkubwa sana kwenye shughuli za mji mdogo wa Sirari. Sasa utakuta anataja Sirari, mara ataja kwa wasiwasi, mara ataja sijui wapi kwa wasiwasi. Kwa hiyo tumekuwa na mashaka kwamba mbunge wetu ni mtu ambaye hawezi kutusaidia, tuseme ule ukweli.
Lakini watu hao wangefanana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Tumshukuru kwanza mama yetu yule. Yule ni mtu kamili, ni kama rado yule mtu. Yule mama amekusanya hii nchi, ameunganisha Watanzania. Lakini wasaidizi wake, kwa mfano hawa wabunge ni wachache sana wanaofanana na Mama Samia. Mbunge kama huyu wa kwetu Waitara ni mtu anayegawa watu tu, anagawanya watu tu. Kwa mfano hivi karibuni kuna watu wameenda kule Itilu kule nyumbani kwao kwa ajili ya kucheza mpira. Lakini bahati mbaya watu hao wengine wamekufa na wengine wamepata ajali mpaka sasa hivi wako hospitalini. Lakini yeye ndiye aliyekuwa na hao watu. Cha ajabu, mpira ulipokuwa unachezwa zamani, mimi nafikiri sisi wazee tulikuwa hatuendi na mambo ya fimbo kule. Tulichokuwa tunakifanya ni vijana wanaenda kushangilia, hata kama wazee tupo, basi sisi tuna mambo yetu ambayo ni nje kidogo. Lakini ukiangalia yeye anapokwenda, kila sehemu anayokwenda lazima awe na wazee wa pale. Kwa hiyo ana ubaguzi wa kutosha sana na ana ubaguzi wa koo ndani ya wilaya hii. Sasa siku hiyo bahati nzuri wachezaji wakawa wamepata ajali na akawa ametoa zawadi fulani. Hata yule aliyepewa ile zawadi ndiye aliyekufa, na hata zile fedha hazikuonekana tena. Lakini watu wameenda, cha ajabu, watu wana kilio, wameenda kwenye mazishi, wanasikitika kwenye kilio hicho cha hapo Sirari. Yeye tena anaenda kukamata watu, anaenda kukamata vijana wa Sirari, anawapeleka polisi. Je, huo ni ungwana? Mwakilishi wa wananchi, badala na yeye ambacho angekifanya pale, na yeye angesikitika, lakini kumbi yeye akaonekana kwamba bado ana raha, anakamata vijana wetu. Na hao vijana ndio tunaowategemea kwenye kura zijazo kwamba wakisaidia Chama cha Mapinduzi. Na wengine hawalali sasa hivi kwenye nyumba zao, wanalala vichakani, na hao mwisho wao watakuja kugeuka, watakuwa majambazi, kwa sababu kama hawalali kwa la nyumba kwenye nyumba zao, inawezekana watakuja kugeuka wakawa majambazi kwa ajili ya mbunge wetu. Mimi ni muombe Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Samia, ni mtu anayekusanya Watanzania. Hili jambo alikemee na ikiwezekana alimulike sana. Kwani hata hivyo Rais Samia, kama Rais Samia anazungumzwa, ndiye rais wa nchi, amiri mkuu wa majeshi anazungumzwa, ana kila kitu, anazungumzwa. Hajawahi kukamata kamata hii. Kwa nini Waitara yeye akamata vijana? Kwa nini akamata vijana wakati vijana wamefiwa na vijana na kijana mwenzao? Hii inakuwa ni aibu. Pili, kwa nini anakuwa na ubaguzi ndani ya jimbo? Sisi tuliamini tukachagua Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kilimsimamisha Waitara na akashinda. Kilichokuwa kinatakiwa ni kwamba asikilize kero za wananchi, aziwakilishe bungeni. Hata mikutano yake kufanyika ni hivi hivi tu, hana mikutano ya maana inayofanyika akapata shida zetu akazipeleka bungeni. Sasa mimi nimuombe rais alimulike hili swala sana, aliangalie na ikiwezekana aagize vyombo na mikutano ifanyike. Mbona Samia anazunguka yeye? Mikutano ifanyike kwenye vijiji. Mimi niombe tu kwamba watu wanapokuwa wamekuja Tarime wasiishie kwenye ofisi za wilaya za CCM wala za MDC, waje kwa wananchi vijijini, wana nafasi. Lakini kutokana na ubaguzi wa mbunge wetu anaobagua bagua watu. Kwa mfano sasa hivi ipo timua timua, watu wametimuliwa, wamesimamishwa kwenye chama. Hivi wale watu wanaosimamishwa kwenye chama si wana watu wao, wana watu nyuma yao. Hivi wakibadilika wakashawishi wale watu, kuna hatari sana. Lakini mimi ninachokiomba ni kwamba hatutaki tufike hapo. Tunahitaji, kwa sababu yule ni mtu mmoja anayefanya haya. Wazee tunatoa tamko kwamba CCM itashinda, lakini tunaomba mbunge wetu abadilike na rais amkemee. Ndiye tatizo. Kwa mfano sasa hivi watu wamefukuzwa, wamesimamishwa kwenye chama, wenye viti wa chama wamesimamishwa, na ukiangalia wamezingatiwa kule kwenye ukoo wao hakuna mtu aliye, labda kama ni mmoja na ni jumuiya tu. Lakini hii ni ile kwamba eti ukimsema kwamba Waitara hapa anakosea, kwamba unakataja kwamba mbunge anakosea tu, basi unanyanyuliwa, Unapigwa ngwara. Vijana wanakimbia. Sasa kama kweli mwandishi hili tutasonga nalo na tunaingia kwenye chaguzi za serikali za mitaa, ushindi upo. Mimi nafikiri hili likemewe.
Wa jimbo la Tarime vijijini, yeye ndiye aliyechukua vijana kutoka Sirari kwenda kucheza mpira Bwiregi. Bahati mbaya vijana wakaumia pale kwenye mchezo, wengine wakafa, wengine wakavunjika, wako mpaka sasa hospitalini. Cha ajabu tena amerudi kukamata vijana wa Sirari, anaweka polisi, na wengine hawakuenda hata kwenye mchezo huo. Tatizo ni nini? Sisi wazee tunasema tatizo lake ni nini? Au wale vijana wanayekamatwa kamatwa hao na wao wamekosa kosa gani? Hilo ndio tunauliza wazee wa mila wa Bukira kwamba mbona tunashindwa, kiongozi wetu huyu anatupeleka wapi? Na sasa hivi Mama Samia anakusanya nchi nzima kila pembe. Tunamshukuru sana kwa uongozi wake. Mbona sasa wabunge wake ndiye wanayemharibia sasa? Kwa mfano Mheshimiwa Waitara, yeye baada ya kutusemea mji mdogo anafanya mambo ya ajabu ajabu kukamata vijana wa Sirari. Na sisi tumemtuma yeye, ndiye tumemtuma kwamba atuwakilishe mji wetu wa Sirari, tupate mji mdogo wa Sirari. Tunaomba rais wetu, mama yetu Samia, atuangalizie tatizo letu hili tunaelia. Tunalia na yeye atusikie kilio chetu, angalau basi atume hata mawaziri, waziri mkuu aje na yeye kwamba mbona Sirari ina tatizo. Asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Samuel Murimi, ni mzee wa Sirari. Sisi wana Sirari tunalalamika tupewe mji mdogo wa Sirari. Waziri mkuu alipokuja alituambia kwamba tutapewa mji wa Sirari. Alipotoka mambo hayo, mafaili hayo yameishia Tarime, haijamfikia mkuu. Tunaomba rais wetu Samia Suluhu Hassan, mama yetu, atuangalie, tunaumia sisi wazee tunaumia. Sasa kama vijana wamefukuzwa wanakimbia kimbia, tumebaki wazee wenyewe, nani atusaidie? Tunaomba Mama Samia atusaidie, atupe msaada, kwa sababu viongozi wetu wanatuumiza. Tunaomba wazee, tukiwa kama wazee sasa tuishi wapi? Tukimbie na sisi wapi? Mama atusaidie, viongozi wanatuumiza. Mbunge wetu tunaomba rais amwambie asituumize. Ndilo ombi letu kwa rais. Tunaomba mbele ya rais hiyo maombi yetu yamufikie, atusaidie haya maneno tunayoumia hapa. Sisi ni wazee, wazee tuende wapi? Tupewe mji mdogo jamani, tunaomba haya.